Ni vile ambavyo bidada Nandy anamvuruga, anamkimbiza, ameharibu kabisa akili ya Diamond Platnumz kwa kugoma kutoka kwenye namba 1 trending kule YouTube.
Hmm.
Bana, hiyo kiukweli Bwana Simba nadhani safari hii amekutana nacho.
Yes. Mm. Yaani kimemkuta, amepigwa na kitu kizito, kwa sababu wote tuli expect kwamba baada ya video kuachiwa pengine atarudi pale juu mnyama.
Amepigwa na kitu kizito. Yes.
Ah, Nandy amekomaa.
Maana Nandy alimshusha Bwana Diamond Platnumz kupitia hii video yake na Alikiba.
Yes.
Ile ngoma ya Diamond audio ilikuwa namba 1, ikashushwa.
Mm.
Ilivyoshushwa na hiyo ngoma alofanya na Kiba, tukawa tunasikilizia kwamba labda Mondi akiachia video atamtoa.
Yeah.
Naye Mondi nahisi kama alipanic baada ya kutolewa pale, akasema ngoja tu niachie video ili na mimi nionyeshe show.
Yeah.
Anaonyeshwa show.
Nipande juu pale. Ah, wewe.
Nandy kwa sasa ndo namba 1 na Mondi naona kama ame give up hivi, ameamua endelee kupromote sehemu zingine. Na ukipita kwenye page ya Wasafi kwenye Instagram wamekuwa wanachukua namba za sehemu nyingine kwenye Boomplay huko na vitu kama hizo.
Yes. YouTube.
Lakini kubwa ambalo linazidi kumvuruga Diamond ni hii challenge ambayo ameanzisha Nandy ya marapa.
Mm.
Tumeona Stamina amechukua beat ya ile da, amerap, lakini pia saizi kuna madogo kibao ambao tayari wameshaanza kuchukua beats nao wana rap, wanazidi kuipatia promotion ngoma ya Nandy.
Mm. Mhm. Yeah.
Lakini pia Nandy alitangaza kwa mtu ambaye atatisha kwa namna moja ama nyingine kwenye zile challenge za kurap anaweza kapata milioni 1.
Oh yeah.
Jambo ambalo nimeona pia marapa saizi wanachangamkia hiyo fursa kidogo, au vipi eh?
Mm. So, yani hiyo ni na aina fulani hivi ya promo ambayo itaifanya ngoma iendelee kuwa pale.
Kuendelea kuwa namba 1.
Yes, japo unajua Mondi ameweka yale mabango.
Amesponsor mpaka Instagram huko kasponsor.
Ah, lakini bado.
Nandy bado anakimbiza, Nandy bado yuko namba 1.
Ah, noma sana.
Utamwambia nini? Yaani noma kabisa yani. Na nikawa nafuatilia nikasema huyu Nandy kuna nini ambacho anakifanya, nikaja kugundua ni promotion tu ambayo anaifanya.
Oh yeah.
Ina akili nyingi sana. Lakini saizi nimefuatilia na kuta ngoma ya Diamond ina siku 5 ikiwa tayari imeshapata jumla ya watazamaji 2,600,000 kwenye mtandao wa YouTube, au sio bana?
Mhm. Oh yes. Mhm.
Lakini bado ipo namba 2 kwenye trending.
Ah.
Wakati huo Nandy akiwa tayari ameshapata jumla ya watazamaji 3,744,926 mpaka muda huu, akiwa namba 1 trending, japo tayari ana siku kama 9 hivi, wiki moja na siku zake kama 2 hivi, au sio?
Mm. Mhm. Oh yes. Mhm.
Lakini ana 3,700,000, wakati Diamond ana siku 5 akiwa na 2,600,000, ila kwenye trending kagoma kutoka.
Mm.
Yaani kagoma kabisa.
Yuko pale, yuko pale Nandy.
So big shout out to Nandy na timu yake pia. Lakini pia shout out nyingi sana ziende kwa Nenga Billnass ambaye alihusika na kuandika ile ngoma.
Alichora huu mchoro.
Sasa mashabiki wa Mondi ni aje, ni vipi?
Noma sana.
Yaani wamekwama wapi?
Hapo sasa ndo napo. Ila unajua hii ngoma toka kwenye kuachiwa, Nandy alisema ni ya Manara.
Hii alikuja kufanya na Kiba, naona kama iko chini yake.
So,
Mbona hata maokoto anayapata yeye, sio Manara, kwa sababu
hata Manara naona hata ashoboki nayo.
Manara ashamaliza jambo lake. Lakini Manara wakati alitangaza mara ya kwanza alitaka zile copyright ziwe kwake.
Ehe. Yeah.
Na yeye manake kama copyright ingekuwa kwake, kwamba nadhani angekuwa ameupload kwenye Manara TV labda.
Ndio.
Lakini zote zipo kwa Nandy. Nandy ndo ana control malipo yote.
Yaani labda tu ulikuwa upepo, lakini kama ni upepo nao sio mbaya kwa sababu Nandy ameenda na Manara shughuli yake imeenda.
Na shughuli yake pia imeenda. Ila kinachozidi kunifurahisha ni kuona Nandy mbona anazidi kukaa namba 1, jamani jamani.
Oh yes.
Yaani
Sijui nani atoke amtoe, maana Diamond kashashindwa. Labda aje mwingine.
kwenye trending za YouTube namba 3 ni ile ajali iliyotokea hiyo kwenye msafara wa Makonda, ndo namba 3 kwenye trending.
Yuko nani? Ya mwisho. Yes. Mhm.
Wakati huo namba 4 hakuna mziki ujue. Namba 4 ni kuhusiana na taarifa za kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hapo zamani kidogo, ndugu Lowassa.
Yes. Mm. Mm.
Wakati huo tena namba 5 amekuja masuala ya mipira, sio mziki. Kienda namba 6 unakutana na Makonda, unakutana na Makonda.
Ah.
Kwa hiyo wa kumtoa pale sidhani. Lava Lava ndo huyo, ndo kwanza anajitafuta. Lava Lava ndo kwanza anajitafuta. Ebane, noma kabisa. Oa mziki chochote kinawezekana. Sasa hizi tukomae basi na Gamedi pia labda akamtoe Nandy kule kama pia inawezekana ikakazigidi.